ZECO ipo kung'arisha maisha yako.
Zoezi la kuweka taarifa wazi za mali kwa wale watu ambao wameguswa na mradi wa umeme wa ZESTA. Na kwa ujumla mpaka hivi sasa zoezi limekwenda vizuri, hakuna malalamiko yoyote yale. Kuna watu walitokezea kwamba wao haonekani, lakini kwa bahati wamekutwa taarifa zao zimo na wamekamilishiwa taratibu zao kama kawaida.
Kwa jumla zoezi limekwenda vizuri, tumelipokea vizuri, tumefanikisha. Mimi nilikuwa na watu wasiopungua 11 ambao wote wameshiriki. Kwenye sherehe yangu mwitikio ulikuwa ni mzuri sana, na nadiriki kusema katika zoezi hili wale wote ambao wamehitajika wamefika.
Wananchi tulijitahidi sana kuwapa taarifa kwa wale wote wahusika, kwa sababu sio kwamba wote walikuwa katika laini ya umeme wameitwa. Kuna wale tu walioguswa. Kama mtu hayupo kaambiwa jirani yake.
Wananchi wote katika shehia yangu wamefikiwa na hizi taarifa, ila tu kumetokea changamoto ya kuwa taarifa imekuja, lakini kuna wengine wameondoka wapo nje ya nchi, lakini pia wengine wameondoka wapo mbali kidogo, lakini tayari taarifa zimewafika na viongozi wa huu mradi wametoa ahadi watakapofika tu watawatafuta na watawashughulikia kama walivyowashughulikia wenzao. Tunashirikishwa vizuri na kila hatua tupo nao pamoja. Hakuna hatua ambayo labda wameingia kwenye eneo labda sheha hana taarifa au vipi. Wakitaka kuja wanatoa taarifa kabla ya kuingia ile sehemu, wanatupa taarifa na tunashirikiana vizuri tu.
Na kwa upande wangu wa shehia ya Mwembe Mchomeke sijapokea changamoto, kwa sababu wao wenyewe wametupatia documents kwamba kama kutakuwa na malalamiko basi wapitie kwetu, lakini hadi tunafikia kilele ulingoni bado changamoto hizo kwangu inaonekana, kwa maana unaonekana mradi unakwenda vizuri. Ushirikishaji kwa hivi sasa naona upo. Sasa sijui mradi utakavyoanza kwa wale ambao wananchi wako katika maeneo hilo, hasa vijana kufaidika katika mradi huu. Maana mnapoanzishwa mradi nia na wananchi wahusika, basi kuwe na manufaika yoyote yale.
Mtu akishapewa ile karatasi yake ya malipo inakuwa ni siri yake, haizungumzi pale hadharani. Lakini mimi sheha sijapata lalamiko kwa mtu yote mpaka hivi sasa. Sijajua sasa mtu kalipo kiasi gani, sababu ni siri yake mtu mwenyewe, hawezi akakwambia hilo.
Ingaje kuna usiri fulani, kwa sababu kila mmoja si rahisi kujitangaza kwa kile alichofikia, lakini inaonekana hakuna malalamiko, labda kukaa pembeni akaweza kusema mimi bado sijaridhika na kitu hichi, lakini inaonekana watu wote wanatoka pale wakiwa na tabasamu kwa kuona kwamba mambo yamekwenda mazuri.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeridhika na kile kiwango nilichoonyeshwa pale. Unajua kupata hakuna kudogo bwana. Unachopata chochote unaomba ushukuru. Kwa maana hiyo nimeridhika, hicho hicho nilichokipata, lakini nimeridhika. Nashukuru kwa kweli wanafuatilia haya masuala kwa kina, kwa sababu hata kama utakuwa hujenda basi wanakutafuta kwenye simu, wanakuambia sisi tuko pala fulani, njoo sehemu fulani tukufanyie uhakiki. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mradi utatuleta tena si manufaa. Sio kama ni serikali ukishafanya huu mradi ushamaliza, na sio utatuletea manufaa.
Na washauri wananchi au nawaambia wananchi wale wote ambao weshalipwa katika yale maeneo yao walikuwa na vipando vya sasa hawana haki tena katika maeneo yale, na maana kila mmoja akatafute pahali pengine pa kuendesha maisha yake, lakini lile si eneo lao tena, lile ni eneo la serikali. Hana haki mtu yote kufanya shughuli yote katika eneo lile.
Zile sehemu wakati tayari zishatolewa maamuzi na wao wenyewe wakiwa mashahidi na wakiwa wameridhia ile sehemu. Kwa hiyo ile sehemu tayari iachwe vile vile iwe ipo wazi, kwa sababu ile eneo tayari litakuwa halitakiwi kufanywa huduma ya aina yoyote, na ndio maana vikaondoshwa vile vipando vyote, kwa sababu hapatakiwi paweko na vipando vya aina yoyote.
Kwanza wafahamu kwamba anapolipwa ina maana ile eneo tena halitakiwi kufanya jambo lolote, lakini pia wanatakiwa baada ya kufanywa malipo haya wavune mazao yao na liache eneo liwe wazi kwa ajili ya kuendeleza mradi.
Kwanza mradi huu tuupokee, na alafu atakavyokuja kuanza shughuli zao tuwape ushirikiano, kwa sababu ni mradi wa jamii, mradi wa maendeleo. Kwa hivyo tuje tuwape ushirikiano kwa hali na mali ili lifanikiwe hili.
Tumekuja kwenye zoezi linalohusiana tunaita disclosure. Disclosure ni zoezi ambalo tunawaonyesha waguswa majedwali yao. Majedwali maana yake kila kipando cha mguswa na kiasi cha hela ambacho atatakiwa kufidiwa. Ndile zoezi ambalo tunalifanya kwa sasa. Baada ya kuonyeshwa majedwali yao, watasaini form za kuonyesha, za kukubali kwamba kile walichoonyeshwa kiko sawa sawa. Baada ya hapo, hizi form zitapelekwa kwa mthamini mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa ajili ya kusainiwa. Baadaye utaratibu wa malipo utafuata. Malalamiko yapo, lakini kwa sehemu kubwa malalamiko yanatokana na thamani ya ardhi ambayo wengi hawajalipwa kwa sababu ni iko chini ya serikali. Kwa wamepewa kiwango cha hela cha kufanana yule aliyepoteza ardhi. Ndio malalamiko mengi yanatoka kwenye maeneo hayo. Pia wengi wamelalamika kuhusiana na reti za nyumba kwamba thamani za nyumba ziko chini, inamaanisha reti iliyotumika wengi wanaonekana hawajaridhika nayo. Kwa upande wa majengo, reti zote zinazotumika zinatolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa sisi tunatumia reti ambazo tumepewa na serikali kwamba hizi ndizo reti zinatumika kufanya hesabu ya mguswa.
Ni mradi mkubwa ambao kwa namna moja au nyingine unakwenda kuleta faida kubwa kwa visiwa vyetu viwili vya Unguja na Pemba, na unakwenda kwa kiasi kikubwa kuikomboa Zanzibar kiuchumi, kwa sababu watakuwa wameweza kuzalisha umeme wao wenyewe, lakini vile vile watakuwa wameweza kupunguza upatikanaji wa umeme hasa nyakati za jioni katika maeneo ya kusini na kaskazini. Sasa hivi tuko katika zoezi la kuwaonyesha wananchi mali zao ambazo zimeguswa na mradi, lakini vile vile kuweza kuwaonyesha kiasi cha fidia ambacho wanastahili kulipwa. Hili ni takwa la sheria, kwa maana ya kwamba kabla ya kumlipa mwananchi anatakiwa ameshaonyeshwa mali zake ambazo zimeguswa na mradi na kiasi cha fidia anachotakiwa kulipwa. Baada ya hapo sasa zoezi la kwenda kuandaa hundi na pesa kwa ajili ya malipo ndio litafuata. Tunashukuru kuanzia tumeanza hili zoezi, zoezi linakwenda vizuri na mwananchi anakaa na mthamini, wanaonyeshwa kila mwananchi mmoja mmoja, na kwa kiasi kikubwa tunaona asilimia kubwa ya wananchi wamelipokea kwa uzuri, kwa maana ya kwamba wamelipokea kwa uchanya. Wako vizuri, kwa maana ya kwamba wanaona ni mradi wa kiserikali, kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hawawezi kuwa na pingamizi na mradi. Changamoto hazikosekani, kwa maana ya kwamba kuna wananchi ambao pengine wakati wa uthamini hawakuwepo wakati wa maeneo katika maeneo yao, lakini taratibu zinafanyika. Tunapokutana na wananchi ambao pengine waliandikwa hawapo, basi tunafanya utaratibu wa kuweza kuwatambua kwa kufika kwenye maeneo yao ili waweze kutambulika na kuweza kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapokea stahiki yake. Lakini inawezekana kuna ambao hawapo Zanzibar kwa wakati hili zoezi linaendelea, basi tunachukua taarifa zao kwa ajili ya kuendelea kuwasiliana nao na kuhakikisha kwamba nao wanafikiwa. Na inapotokea kuna mtu ambaye pengine ana mahitaji maalum, kama ni mgonjwa, ni mzee, ni mlemavu, tunamfuata moja kwa moja nyumbani kwenda kumuonyesha stahiki yake ili kuhakikisha kwamba haachwi mtu na kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa amefanyiwa hili zoezi. Tunapoelekea kwenye zoezi la malipo, basi tuliweza kuhakikisha kwamba hili zoezi ambalo ni takwa la kisheria limekwenda sawasawa na limekamilika kwa uzuri. Na nachoshukuru mimi binafsi, ninaona kwamba mradi wananchi wameupokea, wanaona ni mradi ambao utakwenda kuwa na manufaa kwa nchi yetu ya Zanzibar. Kwa hiyo wako positive na mradi, na nashukuru tunapokea mashirikiano mazuri kutoka kwa viongozi, kwa maana ya masheha, manaibu, wajumbe wao pamoja na makatibu. Lakini tunapokea ushirikiano mzuri sana kwa ngazi za wilaya, mkoa, wizara, kila mahali ambapo tunahitaji kumhusisha mwananchi au mdau yoyote, basi tunapokea ushirikiano mzuri na tunaamini kwamba tutaendelea kushirikiana nao kwa kiasi kikubwa, lengo ikiwa ni kuhakikisha kwamba tunafanikiwa kwa kiasi kikubwa katika utekelezaji wa mradi wetu huu.
Ukiwa na maoni na ushauri, tuandikie na kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Twitter, Instagram, YouTube kwa kutumia jina la ZECOZanzibar.
ZECO ipo kung'arisha maisha yako.